Mko kwenye mkutano mkuu maalum wa chama na wewe ni mjumbe.
Na mimi ni mjumbe. Ndio.
Nini vision yako unaoiona?
Kubwa ni wajumbe kutekeleza wajibu wetu kwa mujibu wa katiba ya chama, kwenda
Kwenye mitandao ya kijamii watu wakiwa na relate kwamba labda moto unaweza ukakuwakia kwa sababu wastaafu ambao labda ulikuwa unawalenga ndio hao ambao sasa wanarejea au wanaonekana kuja kushika wadhifa. Hili wewe unalisemeaje?
La kwanza, hakuna ubishi juu ya uwezo wa Mzee Kinana. Mzee Kinana ni mtu mwenye uwezo mkubwa, ni mtu mwenye maarifa mengi ya kisiasa, ya mikakati. Lakini la pili, Mzee Kinana ni mtu mwenye uzoefu mkubwa sana. Amekuwa serikalini, amekuwa kwenye chama. Na Mzee Kinana ni mwalimu wetu sisi wengine ambao tumeingia katika siasa za chama. Hayo mengine ambayo nayazungumza, nadhani sio muhimu sana kwa sasa. Kila jambo lina wakati, na kama vijana ambao tunaendelea kujifunza ndani ya chama, nadhani hayo mambo ni mambo ambayo hayana msingi kwa sasa hivi. Ninachojaribu kusema ni kwamba la muhimu sasa ni kwenda kupitisha jina la makamu mwenyekiti. Na chama chetu ni chama ambacho kiko makini katika kufanya mambo yake. Kwa hiyo sisi kama wajumbe nataka niwaambie tuna hayo mengine hayo hayana msingi kwa sasa hivi.
Safari yako ndani ya chama unaionaje?
Mimi niko serikalini, mimi ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo safari ya ndani ya chama sio eneo langu kwa sasa.
Lakini ni mjumbe.
Ujumbe ni jambo la kawaida, ni ujumbe unaotokana na cheo, lakini na ujumbe pia unaotokana na kugombea. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu kwa kuchaguliwa, na ndio maana nakwenda kutekeleza haki yangu ya kidemokrasia ya kupiga kura.
Asante sana.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.